Pia kupanua bandari zetu, bandari ya Tanga, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara. Hii yote ni kuifanya Tanzania waione kwamba ni nchi kweli ambayo imeingia kwa spidi kubwa kwenye uchumi wa kati. Tulipokuwa tukipewa madaraka, nchi yetu ilikuwa inahesabika nchi maskini duniani. Leo tuko kwenye uchumi wa kati. Kweli mtu umemtoa kutoka mahali ameenda mahali penye maendeleo mazuri, mtunyime kura kweli, ndugu zangu wa Geita? Kama tumeikuta nchi inahesabika ni maskini, leo imeingia kwenye uchumi wa kati, huu ndio wakati wa kutupa kura nyingi ili tuingie kwenye uchumi ulio mkubwa zaidi. Mbinu za kufika huko tunazijua, mbinu za kutafuta fedha tunazo, mbinu za kubana mafisadi tunazo. Msichague watu wa majaribio katika uongozi. Uongozi sio wa kujaribu, madhara yake ni makubwa. Ndugu zangu wa Geita, ndugu zangu wa Tanzania, msijaribu kwenye uongozi. Unaweza ukajaribu gongo urunghale ka ukamwa mapoya kigale yo ngale buli uroweta umane niyo yaremaga, huna tatizo. Unaweza ukajaribu hata kupanda mlima, ukikushinda utateremuka ukapanda rurushiguru. Msijaribu uongozi, madhara yake ni makubwa. Zipo nchi zilizojaribu uongozi, madhara yake mnayaona. Zipo nchi mpaka leo zinapigana. Zipo nchi ambapo usalama haupo. Zipo nchi wakina mama na watoto wanakimbia. Zipo nchi ambazo hata ni kabila moja lakini wanapigana. Zipo nchi ambapo amani haipo. Ninyi ni mashahidi. Hata siku za nyuma tu ukitoka hapa Geita ikishafika saa 12, saa 11 huwezi ukaenda Katoro. Nasema uongo ndugu zangu? Hili poli la Geita pale lilikuwa halipitiki, watu wamepoteza maisha hapa. Leo ikifika saa 11 huwezi ukaenda Katoro. Hicho ndicho kinaitwa usalama na amani. Leo Tanzania viongozi wa dini wanafahamu hakuna kiongozi wa dini wa dhehebu lolote au wa imani yoyote anayeingiliwa na serikali. Obyori na masamba kako kabeja ketwa maduku anja kuguragura. Nasema uongo ndugu zangu? Makanisa ruksa, misikiti ruksa. Nchi zingine hata uhuru wa kuabudu haupo. Ninyi ni mashahidi, wakati wa corona makanisa na misikiti nchi nyingi zilifunga. Sasa mahali pa kwenda kumuomba Mungu upone corona unapafunga. Urakanombe nani? Sisi hapa tukasema hapana. Makanisa, misikiti, watu waende wakamuombe Mungu, kwa sababu palipo na Mungu pana ushindi na Mungu hashindwi. Kwa hiyo viongozi hawa wa dini wote ninawashukuru sana, lakini nawashukuru pia Watanzania. Tuliendelea kumtanguliza Mungu mbele katika shida zetu. Matokeo mliyaona. Corona ikakoronera kwa wengine huko, sisi haina, tuko safi. Mumshangilie Mungu ndugu zangu wana Geita. Tumshangilie kwa sauti kubwa ya kupiga miruzi. Mungu oye! Mungu oye!
Hayo ndiyo maajabu ya Mungu katika nchi yetu. Hiyo ndiyo faida ya kumtanguliza Mungu katika mambo yetu. Natoa wito kwa watu wengine duniani waje wajifunze Tanzania jinsi Mungu anavyoweza kufanya maajabu hata katika magonjwa ambayo hayawezi yakapona. Geita oye! Tanzania oye! Tuliambiwa kwanza ujifunge midomo.